Mheshimiwa, sisi makatibu wa UWT matawi tumeungana pamoja na wajumbe wetu kwa ajili ya kusapoti zoezi zima unalolifanya la kulisha wanafunzi shule zote za kwenye kata yako.
Watakuchelewesha.
Mheshimiwa, mchango wako tumeuona, tumekaa tumetafakari, tukamshirikisha na katibu wetu kata, akasema hamna shida, nyinyi mko vizuri, endeleeni na hilo zoezi. Kwa hiyo leo sisi kama wazazi, kwa sababu mwanamke ni mzazi, tumependa kukusurprise, tumekuja kukuunga mkono kwa zoezi unaolifanya. Tena umetuhakikishia kwamba ni endelevu, na tumetafakari, tumetafiti, hakuna Tanzania nzima hatujaona diwani anayelisha wanafunzi wa kwenye kata zake, tena haijawahi kutokea. Kweli tumevutika, tumeguswa sana sisi kama wazazi, na kama sisi hatuna watoto wetu kwenye shule, lakini tuna watoto wa majirani zetu wapo wanasoma, tuna watoto wa ndugu zetu wapo wanasoma. Kwa hiyo leo tumeamua kuungana na wewe, kukuunga mkono, tutakuwa pamoja kwenye kutoa huduma kwa ajili ya kuwalisha watoto. Sisi tutakusaidia kwa kugawa. Nguvu unazitoa wewe, lakini sisi tutakusaidia angalau tutaangalia kwa wiki mara ngapi, ikitupendeza zaidi, hata kwa mwezi tutafanya kwa ajili ya kukuunga mkono. Tunatambua sana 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 juhudi zako kwa kuwa unamuunga mkono Mama Samia, unampigania na sisi tuko nyuma yako. Sina mengi sana.
UWT moto moto.
Moto moto. UWT imara, jeshi la mama, kazi iendelee, ushindi lazima, mitano tena kwa Mama Samia.
Mama Samia oye! Mama Samia safi!
Oye! Safi.
Naam, kwanza awali ya yote nipende kuwashukuru wageni au wageni wenyeji, katibu wa UWT kuja kutembelea shule hii ya Yombo Vituka. Shule hii imebarikiwa kwa sababu ina mkono wa Mheshimiwa Rais Daktari wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amewekeza nguvu kubwa sana, kama mnavyoona jengo zuri linapendeza. Lakini pia mmeona kwamba msiwe wachoyo wa fadhila, ngoja mje mumshike mkono na mumpe sapoti diwani wenu. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana, niwapongeze kwa moyo mkunjufu mlioutoa kuja kunipa sapoti kwa ajili ya huduma hii ya watoto wetu, kwa sababu hawa ni watoto wetu. Kama ulivyosema, watoto wa jirani, mtoto wa mwenzio ni mwanao. Kwa hiyo niwapongeze na niwashukuru kwa hili. Lakini nikiwa kama diwani niwaeleze tu kwa ufupi, hili zoezi nalifanya na zoezi hili litafanyika kwa muda usiojulikana, halina mwisho. Kwa hiyo kila wiki tunaenda shule moja, tunagawa chakula, pilau, nyama, wanakula wanafunzi. Tumeanza tangia mwezi wa 9 kwa shule za msingi zote 4, lakini kwa sasa hivi tumeamua kuja kwenye shule za sekondari. Kama mnavyoona, tumeanza Yombo Vituka sekondari. Kesho, wiki ijayo tutaenda Lumo sekondari. Wiki inayokuja tutaenda shule ya Uwanja wa Ndege msingi. Wiki inayokuja tutaenda Yombo Vituka msingi. Wiki inayokuja Ukombozi msingi. Wiki inayokuja Ushirika. Tutarudi tena hapa. Litakuwa ni zoezi la mzunguko. Lengo kuu kabisa, lengo kuu la hii ni kukomesha utoro na kuongeza ufaulu.
Amina.
Mwanafunzi akiona kuna pilau hawezi kuacha kuja shule. Na walimu nimewaambia watumie hii kama loko, kwamba wiki hii tunagawa pilau, wewe uendelee kuwepo darasani. Wiki ijayo hata kama hakuna pilau, tunataka tukuone darasani. Usipokuja tu likitua pilau tunaangalia loko, wewe wiki ile ukuja shule, mzazi wako akutoa udhuru, hakuja kuomba, ulitega tu ukaenda ukajificha huko. Wewe leo usihudhurie kwenye foleni ya kula pilau. Hatuwakomoi, ila tu tunaonyesha kwamba tunawajali, chakula tunawapa bure, basi wanafunzi wahudhurie darasani na wasitege masomo. Lakini niwape good news, Yombo Vituka imekuwa ifanya vizuri sana kwenye upande wa elimu. Upande wa elimu wilaya ya Temeke, yani wilaya hii Yombo Vituka imeshika nafasi ya pili kwa matokeo ya darasa la 7, lakini pia kwa matokeo ya form 4 imeshika nafasi ya 3. Tuna haki ya kujivunia kabisa, yani kwa mwaka uliopita. Kwa tutembee kifua mbele, bado tutaendelea kufanya vizuri, na katika shule ambayo inafanya vizuri ya sekondari, shule zile tatu wilaya nzima ya Temeke, hatuachi kuitaja Lumo Sekondari.
Amina.
Kwa hiyo tutembee kifua mbele. Niwashukuru sana UWT, tuungane mkono, lakini niwaambie jamani, hili zoezi ni la kwetu sote. Utakapojisikia umepata afueni au jabano na mambo yako mchana siku kama ya leo, unajiongea hapa, tunasaidiana kuwapa chakula watoto wanakula. Tuko pamoja UWT. Hii
Pamoja.
ni jukumu letu wote kama wazazi. Kwa hiyo na mimi kama diwani milango imefunguka. Atakayejisikia yoyote yule UWT anasema bwana diwani, mimi nataka kuja kugawa chakula, kushiriki nawe na watoto, tena hata usiniambie, wewe njoo tu, nitakupokea mikono miwili, zoezi litaendelea. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mama Samia oye! Mama Samia safi!
Oye!
Mitano tena kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Safi.
Mitano, mitano, mitano.
Tena, tena, tena.
Asanteni sana.